Yes bwana, tunadunda dunda kutokea hapa Karume kwenye tawi maarufu sana inajulikana kwa jina la Unstoppable ambako anapatikana GB 64. Hapa tumekuja kuzungumza naye masuala mbalimbali ya kisoka kuhusiana na timu yake ya Simba Sports. Tunatambua kwamba siku ya kesho mnyama Simba atakuwa dimbani kupigana na wauaji wa kusini kutoka kule mkoani Lindi, Ruangwa. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba unapata madini yaliyotoka kwa GB 64. Ana mengi sana kuzungumza, sisi hatujazungumza naye tokea dabi imefanyika, lakini pia kutoka kwenye mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba sasa hatujazungumza naye. Kwa hiyo yeye atatupatia tathmini yake na tambo zake kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tena moja kwa moja tukaungane na GB 64 aweze kutuambia tathmini yake ya mchezo ambayo iliweza kufanyika, lakini bila kusahau kwamba sisi tunapewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Ukijisikia una iskiu kwa joto la Dar es Salaam hili, wewe pita tu kwenye duka la Mangi, duka la nani, duka lolote ambalo unaliona hapo mtaani kwako, mwambie nipatie maji ya GSM, utakuja kunishukuru baadaye. Twende moja kwa moja tukasikie tambo za GB 64. GB 64, uko vizuri?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Tumefika mtaani kwenu, mambo safi kabisa.
Mambo safi kama hivi, unaona ofisi ya kisasa, sababu ufa zimejaa hapa, kompyuta, mambo yetu sisi tunaenda kidigitali sasa hivi. Tuko vizuri.
Bwana, leo tumekutembelea hapa katika ofisi yako ambako unafanya kazi, lakini pia huko nilikotoka huko bwana, kuna vijiwe nilipita nikaambiwa bwana, washabiki wa Simba siku hizi hawana furaha bwana. Hii inakuwaje namna gani?
Ah, huyu atakuwa ni mnafiki huyo au ni waongo. Mashabiki wa Simba furaha wanayo, ingawa sio ya kivile, kwa sababu tayari ni watu ambao walizoea misimu minne mfululizo wanachukua ubingwa. Sasa hivi huu ni msimu wa tatu kuelekea wa nne, bado hatujachukua taji la ligi au taji la FA. Ingawa kimataifa kidogo tuko kwenye status yetu ile ile, lakini kwenye ligi kidogo ndo kuna nini? Kuna utata. Na mtani naye, umeelewa bwana, ametuchapa mara nne mfululizo, mechi nne mfululizo.
Inawatesa sana.
Kwa hiyo sio kwamba hatuna furaha, ila tunatafakari kwamba hii hali inakuwaje. Sasa ogopa sana, ukimwona kinyonga ametulia usifikiri kwamba tayari ndo amemaliza mwendo. Bado anatunga sheria. Kwa hiyo watu wanakaa wanatunga sheria, sio kwamba hawana furaha, ila wanatafakari imekuwaje kwamba mtani anatuchapa mara nne mfululizo.
Ndio mara nne mnatafakari tu.
Bado tunatafakari, utakuja kuona, kwa sababu Yanga huko tunakuelekea, Yanga wanajiona wako kwenye comfortable zone. Umeelewa eh? Wako kwenye comfortable zone. Sasa kitakachokuja kuwakuta watu waamini macho yao.
Simba hii ambayo inatengenezwa inafanya balaa zito.
Kwambiaje? Simba watakao kuja kukutana nao sasa. Maongezeko ambazo sababu Simba hii tu wewe mwenyewe kwenye dabi umeona. Umeelewa eh? Yani pasipokuwa Kayoko na malezmen wake, ile mechi Yanga alikuwa anakufa chuma tatu kwenda mbele.
Inawatesa sana.
Penalti tatu za wazi kabisa zote kafanywa Kibu Denis. Moja kafanywa na Baka, moja kafanywa na Mudathir Yahya, nyingine kafanywa na Boka pamoja na Khalid Aucho, wote wameenda kumkwatua Kibu Denis. Lakini leva zote kati ya mfukoni. Goli letu amelikataa. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Goli waliotufunga mpira umetoka, umerudishwa ndani, umechezwa, goli tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo Simba hii hawaiwezi sema isipokuwa yani ndio ile tunasema makosa ya kibinadamu wenyewe wanasema.
Kifupi mmekubali matokeo.
Tumekubali, sasa utafanyaje sasa? Yashapangwa ikashapoa pointi tatu, sisi tumekosa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunashukuru Mungu, lakini ajue kabisa yeye ajione yuko kwenye comfortable zone. Kitakachokuja kumkuta watu waamini macho yao pale Benjamin Mkapa.
Mmetoka kuchapika na mtani mkaenda kukutana na Tanzania Prison, timu ambayo ilikuwa inawasumbua kweli katika wakati hizi. Kocha Fadlu Davids akafanya rotation, lakini bado mnyama Simba akapata matokeo. Hii inaeleza kitu gani? Wewe kama shabiki wa Simba unafanya rotation wachezaji watano ndani ya nyumba, lakini bado Simba inapata alama tatu.
Pale ndio umuhimu wa kuwa na wachezaji ambao viwango vinafanana nini, vinashabiana na vinafanana. Afu wote umri wao unafanana nini, unafanana. Kwa hiyo commitment iliyotoka kwa wachezaji waliokuwa nje na wale waliokuwepo ndani ni ile ile. Kwa rotation ni kubwa. Chasambi umemuona, watu walikuwa wanapiga kelele Chasambi, nilikuwa nawaambia Chasambi ni majeruhi. Mtamuona, ngoja arudi amuonyeshe mwalimu atacheza. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wachezaji wamefanyiwa rotation, kina Okejepha, Fabrice Ngoma ni wachezaji, Mzamiru Yassin umemuona. Kwa hiyo timu yetu yote imerudi, kasoro Mpanzu tu ndio bado anasubiria nini? Anasubiria ruhusa ya TFF ili aweze kuitumikia nini? Kuitumikia Simba na Kizumbi. Kwa hiyo sisi ndo bado tunakunywa mtoli, nyama tutazikuta tuko chini. Pamoja na rotation. Mechi ngumu, mechi na Prison, uwanja hakuna viwanja vigumu katika ligi ya Tanzania. Katika viwanja 16 kiwanja kigumu ni kiwanja cha nini?
Cha Sokoine Mbeya.
Mbangula mlimweza.
Ehe, lakini Simba wameenda wametoka na nini? Wametoka na point. Mbangula yule akaamua Sharabu Shoma, cheza nayo.
Asitembee.
Umeona asitembee, na kweli hakutembea mpaka mechi inaisha, hakufanya kitu chochote. Kwa hiyo sisi hatuna, ili mradi tushatoka Mbeya. Basi mimi sina shaka tu Simba msimu huu pointi za ugenini zote tunaweza tukarudi nazo tukazirudisha nyumbani.
Yusuf Kagoma ni majeruhi. Hii haikuumizwa kama shabiki wa Simba.
Tayari ameshaanza mazoezi madogo madogo. Umeelewa bwana? Ile ni vitu vya kawaida kwa mchezaji. Si unajua upande wa pili huko wanapuliza. Umeona kawakera sana.
Wanawapulizia.
Kwa sababu wao walitoa milioni 30 yao. Sasa Kagoma sio mchezaji mwenye hadhi ya milioni 30. Kwa hiyo baada ya kushindwa sasa hivi wanampuliza. Si unakumbuka Mayele? Mayele si alitupoa vifaa. Kwa hiyo na Kagoma naye, sema Kagoma yeye mzungu, yeye alalamiki, yeye kanyamaza kimya. Kwa mdogo mdogo ataenda sawa, atatulia tu. Atatulia.
Tuzungumze sasa kwenye mchezo ambao umeenda kukutana na Namungo. Namungo bwana amemtangaza kocha aliyokuwa wa Simba, Juma Mgunda, mzee wa boli litembee. Haikuumizi hiyo kwamba inaweza kawa kuna mchezo fulani mchezo ukawa mgumu?
Hapana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namtakia mema sana Mgunda. Kwa sababu Mgunda kwa hadhi aliyokuwa nayo sio mwalimu wa kwenda kufundisha wale watoto wa kike. Mgunda ni mwalimu ambaye alitakiwa atoke akapate changamoto zingine, ili Simba inapomhitaji akishapata experience kubwa arudi aje akabidhiwe kijiti kama nini, kama mwalimu mkuu. Na ndio maana Simba viongozi wakatusikiliza wakamwachia. Sasa mimi niliwaambia kama mnashindwa kumwamini kumwachia timu, mnaendelea kutafuta makocha wa nje, basi mwachieni aende akatafute changamoto zingine ili aweze kugain experience zaidi na zaidi, ili tupate mwalimu bora kwenye timu ya taifa na mwalimu bora ambaye anaweza akaja akaisaidia Simba huko mbeleni, kwa sababu Mgunda ni mwanachama wa Simba. Ila kwa mechi itakuwa ngumu kwa sababu Mgunda anaifahamu Simba vizuri. Umeelewa? Anawafahamu wachezaji wengi wa Simba, ingawa hawa wengine wapya wengi haja haya, na mwalimu wetu amfahamu. Na falsafa za Mgunda na mwalimu wetu tofauti.
So, yani mwanzo ligi wakati inaanza yeye alikuwepo katika kikosi cha Simba, alikuwa yupo kwenye Simba B. Uone kwamba kutakuwa na ugumu fulani kwa sababu kuna mbinu yeye anazijua kutoka katika klabu ya Wekundu.
Haitasaidia. Yaani haitasaidia, ingawa mechi itakuwa ngumu kama Kaze kipindi kile alivyoenda Namungo. Alisumbua Yanga mechi ya kwanza msimu wa mwaka jana kama nakumbuka. Yanga alishinda kwa tabu kigoli kimoja dakika 89. Umeelewa? Hiyo inakuwa nature kwa sababu anazijua kacha za nini? Kacha za Simba. Lakini sio kwenye mifumo ya mpira.
Kesho hamna unaona bao ngapi?
Kesho kuanzia goli mbili, si kuanzia goli mbili. Uwanja chama wa nani? Wa KMC. Pale ni kuanzia goli mbili kwenda juu.
Kitu gani kinakupa kiburi?
Kikosi. Kwa sababu tayari wachezaji wengine wote washarudi wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kikosi kitakuwa kimekamilika. Na Namungo tuna hasira naye kwa sababu msimu wa mwaka jana ametusumbua. Kwa hiyo msimu huu tunataka tumuonyeshe sisi ni nani, kama tulivyomuonyesha nani? Prison.
Watu wanasema bwana Ateba afungi, maneno yanamponza.
Sasa watu wanazungumzia Ateba. Dube kwani ana goli ngapi?
Dube bado hajaanza kufunga.
Hajaanza. Kwa hiyo Dube hajaanza kufunga. Ila Ateba afungi. Dube mpaka sasa hivi mechi 6 no goal. Umeelewa? Chama ndo kwanza mechi ya juzi ile baada ya watu kutolewa kwa 9 ndo kapata goli. Tena ya faulo na assist moja. Watu hawastuki. Aziz Ki ndo kwanza ana goli moja. Watu hawastuki. Baleke ana goli. Dube ana goli. Baleke ana namba 9 zao zote hazina goli. Umeelewa? Sisi namba 9 zetu yule mtoto yule Baleke na Mashaka ana goli 2. Dube nani? Nani huyu ana goli 2 nani? Muteba ana goli 2. Ateba ana goli 2. Alafu ukija nani? Mukwala ana goli 1. Lakini wao namba 9 zao hazijafunga goli hata hili, lakini bado anazungumziwa Mukwala na nani? Na Ateba. Kwa hiyo sisi tunywe mtori, nyama tutazikuta chini. Waache waendelee kuongea. Huwezi ukajibrand bila kuhitaji Simba. Ili uwe branded lazima uhitaji Simba. Ndio maana Simba iko midomoni mwa watu, midomoni mwa wachambuzi, yaani mchambuzi hawezi akachambua mpira bila kuhitaji Simba. Lakini kuna vitu wanashindwa kujadili vya msingi. Yanga tuliyoiona msimu wa mwaka jana inashinda goli 5-5, 5-5, 6-6 ngapi? Leo Yanga inashindwa kupata hata goli 2, goli 3.
Sasa hizi nasema muhimu alama 3.
Muhimu alama 3. Kwa sababu goli zinakosekana. JKT Sula si alimfunga 5 mwaka jana, mwaka huu mpaka amepewa kadi nyekundu ndo kapata goli 2. Tena kigoli kimoja cha faulo. Umeelewa?
Wanamaanisha wanaungaunga.
Yaani wanaungaunga, sema ndio hivyo. Tunakwambia tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Twende mbele, ligi ni marathon. Tutakuja kuona mengi sana. Sasa kama unapata goli 2 Chamazi na timu ndogo kama ya JKT huko mikoani kama vile Mbeya kama tulivyoenda sisi kule, Shughuli itakuwepo na wachezaji wao wale mabisho.
Bisho mwingi.
Ubisho mwingi. Wote kuja ukiona Simba ile ndo kama Simba ya kina Miquissone. Walikuwa na uwezo mkubwa lakini wakishafika kwenye viwanda vibovu huwa hawachezi mpira.
Ubisho mwingi.
Ubisho mwingi wanataka, umeelewa?
Kai kuchafuka.
Sasa wewe tusubiri, ngoja tutoke huko mikoani.
Ndio.
Sababu mpaka sasa hivi mkoani ameenda Kagera. Na Kagera huwa pichi inaruhusu. Ngoja aende Dodoma, viwanja vile vibovu vibovu, alafu utakuja kuniambia.
Aende tena pale Sokoine.
Sokoine, wewe tulia tu. Umeelewa?
Chama mzee wanasema anapata namba kwenye kikosi cha Simba cha hivi sasa.
Hawezi kupata namba. Yaani apate namba amtoe nani? Hawa MVP wa msimu huu.
Debora.
Hawa amtoe Debora Fernandez. Hawezi kupata namba bwana. Jinchaz hawa mpaka sasa hivi ana assist 5 ana goli 2. Chama ana goli ngapi, ana assist ngapi? Goli 1, assist 1.
Moto kweli kweli.
Sasa wewe kwa namba hapa wewe unamchukua nani? Hawezi kupata namba huko. Huko hatakiwa watu wavivu kwa sababu kwanza wachezaji wa Simba wote ni 25 below. Wachezaji ambao wako sete below ni wako wangapi? Wako wanne. Tshabalala, Mzamiru, Ngoma. Umeelewa? Hao ndio wachezaji wenye umri mkubwa na Shomari Kapombe. Waliobakia wote ni miaka 24 kurudi chini. Sasa Chama ana damu za moto, sasa anaenda kucheza namba ya nani?
Amedondosha alama 5 bwana. Vipi kwa upande wa ubingwa wenzao wanavimba sana.
Kwenye ligi kawaida. Leo ligi kubwa zote duniani hakuna ligi ambayo timu haijadondosha point. Real Madrid mpaka sasa hivi kashadondosha point 6. Bayern Munich kadondosha point 6. Umeelewa? Inter Milan amedondosha point 5. AC Milan kadondosha point 6. Juventus kadondosha point 7. Si umeelewa? Barcelona amedondosha point 5. Sasa wewe unashangaa Simba. Bayer Leverkusen ni bingwa wapi? Wa Ujerumani.
Yeah.
Kadondosha point 8 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Ngoma bado mbichi.
Ngoma bado mbichi. Galatasaray kadondosha point 9. Umeelewa? Kwa hiyo ligi ni marathon. Sawa eh? Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Lolote lile la kumalizia kwa mashabiki wa Simba ambao wamekatika tamaa kutokana na kufungwa na klabu ya Wananchi Young Africans, lakini pia kupata ushindi mwembamba dhidi ya Tanzania Prison. Lolote ile ambalo unataka kushare nao wewe kama shabiki nguli wa soka hapa nchini.
Mashabiki kinachotakiwa ni kujitokeza kwa wingi siku ya kesho, twende tukaisapoti timu yetu. Yaani hicho ndo kikubwa, tusikate tamaa. Ligi ni marathon, ligi ni mbio ndefu. Umeelewa bwana? Yoyote anaweza akapoteza, yoyote anaweza akapata ushindi, yoyote anaweza akapata sare. Mpira una matokeo matatu. Na waangalie mechi ya dabi hiyo ambao wanasema tuliofungwa. Tumefungwaje? Tumefungwa kwa msaada wa nani?
Umewasha moto kweli.
Tumewasha moto kweli kweli. Kwa hiyo wasikate tamaa, na timu yetu ni bora. Na hichi kipindi ni kipindi cha kujenga timu. Sisi tunatengeneza timu kwa sababu tuna maingizo mapya mengi.
Mnatengeneza timu lakini bado moto
Bado moto tunauwasha. Kwa hiyo wasikate tamaa. Umeelewa bwana? Liverpool wakati wanatengeneza timu, Jurgen Klopp alihitaji miaka 3. Umeelewa? Akakaa misimu miwili anatengeneza timu. Baadaye msimu wa 3 ndo akaja akawapa UEFA, akaja msimu wa 4 akawapa nini? Akawapa kombe la EPL. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Mwalimu anapotengeneza timu unatakiwa tumpe muda. Angalia aina ya mpira tunaocheza, angalia rotation anazofanya na kila mchezaji anakupa kitu ndani ya Simba. Mimi naamini sana.
Vipi lakini na kocha Fadlu?
Fadlu yuko vizuri. Kocha kijana, boss kijana, wachezaji vijana.
Kocha anavaa suti muda wote.
Anavaa suti muda wote. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kuna kitu kitaenda kutokea.
Vipi kuhusiana na golikipa Musa Kamara? Watu wana mashaka naye sana. Vipi upande wako kwenye B64, kwa sababu kila mtu mpaka magoli alimwataki. Kwako wewe hili unalizungumziaje Kamara kuatakiwa, lakini yani ni matatizo tu ya kibinadamu unajua. Can you imagine kwa mfano ile faulo ya Chama. Chama angefunga ingeingia ndani. Kamara asingefanya vile, lawama zingekuwa
Unajua kwa jicho la nyama wewe unauona ule mpira ulikuwa unatoka. Umeelewa? Kwa sababu wewe unaangalia kwenye TV, unaangalia mpira live. Golikipa yeye kalipa kisogo goli.
goli haoni.
Wewe umelipa macho unaliangalia goli. Wewe uko front yule, wewe uko beyond, yeye yuko behind.
Ndio.
Kwa mtu alikuwa behind ina maana kisogo kina macho.
Ina macho.
Kwa hiyo yeye anauangalia mpira, haangalii goli. Yaani golikipa bora huwa anaangalia mpira. Anauzuia mpira usiingie golini, huyo ndo golikipa bora. Umeelewa? Na yale magoli yaliyofungwa na Costi ni magoli ya kawaida. Masweepers wote ndo magoli yanayofungwa. Kwani Diarra kufungwa goli mita 50 na Kagera na Mtibwa na Karie, Yusuf Karie.
Alifunga.
Katikati ya uwanja wa Azam. Mita 50 Baka alikokota kataka aende, unaona ikapigwa stop, anatafuta goli la 5, ashashinda 4. Baada dakika bado moja. Baka kanyang'anywa, akajiangusha, akajifanya kaumia.
Karia kachukua, Diarra kasogea kaipiga goli. Sasa mbona watu wakulalamika? Kwani ndio wa kwanza kufungwa Kamara? Ukitaka kumjua Kamara nenda kaangalie Tanzania na Guinea.
Utajua umuhimu wake.
Nenda kaangalie Simba na Uloya mechi iliyofanyika away, first leg iliyofanyika wapi? Guinea, ndio utamjua Kamara ni golikipa wa aina gani. Ukitaka kumjua Kamara nenda kaangalie mechi za timu ya taifa za kufuzu AFCON juzi hapo.
Hata ile mechi ya Tripoli
kucheza na Ethiopia au mechi na Tripoli. Umeelewa? Angalia saving alizofanya zile. Golikipa gani Tanzania anaweza akaruka vile? Yule ndio maana ameitwa Spider. Kilichotokea pale kwa sababu yeye ana enjoy kuruka.
Ndio.
Ameruka amepitiliza. Kwa hiyo yeye alitangulia, speed ya Kamara kwenye kuruka ilikuwa kubwa kuliko mpira, kwa sababu ule mpira Chama kaupiga unazunguka. Mpira wa Chama una speed. Ila una curve. Kwa hiyo yeye alikuwa amewahi. Wakati anataka kudondoka ndio ule mpira unafanya nini? Unafika. Ndio akataka upunch. Alipotaka kupunch yeye ameshamaliza kazi yake, mabeki wamedelay kwenda kuclear. Ndio unamkuta Max Nzengeli anaupiga ndani. Kijili mpira ushatoka, Kapombe akaugusa, kaupoteza direction. Kijili yeye ndo kafanya nini? Ndo alotufungisha lile goli, akafunga goli. Lakini naye Kijili huwezi kumlaumu kwa sababu bado ni kijana mdogo. Kuna vitu anatakiwa kujifunza, na anatakiwa tuwape morale, tuwakeep nini? Tuwakeep encouragement. Kwa hiyo mimi simlaumu Kamara, simlaumu Kijili. Simba iko shwari kabisa.
Na watu wasilaumu laumu kwa sababu
wala, na ndio maana mzee Magori alisema kwamba msione nimezungumza sasa hivi kwa hasira, kesho ndo nitazungumza zaidi. Lakini baada ya sisi kuzungumza, katusikia mashabiki wao, wanachama wake, katulia. Umemsikia kazungumza tena? Kazi ya GB. Kwa hiyo no doubt viongozi wetu wanatusikiliza, wanachama tunaongea nini.
Kwa hiyo na watu wakasema kwamba labda Kamara mechi ya Tanzania Prison atacheza, lakini inaonyesha namna gani kwamba uongozi wa Simba wamemwachia majukumu kocha Fadlu Davids afanye kitu ambacho yeye anakifanya. Watu walitegemea kwamba atabadilishwa.
Yaani ndio mkataba wa Fadlu Davids, each and everything, yeye ndio anakuwa controller. Mwalimu, benchi la ufundi ndio limeachwa kazi zote. Sisi hatuna shaka na benchi letu la ufundi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hayo madini huwezi kupata kokote zaidi ya kwa GB 64.
Wala Yanga huwezi kuyapata.
Yes, huyo ni GB 64 ameweza kuzungumza fact tu. Hapa yeye amezungumza fact tu. Amezungumza kuhusiana na mchezo ambao utafanyika siku ya kesho baina ya mnyama Simba dhidi ya Namungo. Amesema kwamba anamheshimu sana kocha Juma Mgunda, lakini pia yeye anaamini kwa kikosi ambacho yeye alichokuwa nacho alama tatu mnyama Simba anaenda kuibuka nazo. Lakini kushauri kwamba usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume, wao ni wauzaji wa perfume original kutoka katika mataifa mbalimbali, Dubai, Ulaya. Ukifika pale wewe nunua perfume zako kwa bei poa kabisa. Wao wanapatikana pale Tabata Bima na ile duka lao lilikuwepo Kinondoni kwa Manyanya. Na mimi kutokea hapa Karume kwambie tuendelea kubaki na Mpenja TV, sisi siku zote huwa tunazungumza michezo.